Inaelezwa kuwa mabosi wa Simba wapo kwenye mazungumzo na winga wa klabu ya Sporting Lagos ya Nigeria, Jonathan Aluku, kufuatia maagizo ya kocha mkuu wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha katika usajili wa dirisha dogo. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya klabu hiyo zinasema kuwa klabu hizo mbili zimeanza mazungumzo hayo baada ya nyota huyo ambaye amepewa kipaumbele kuchukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza. Hii ni baada ya Saido Ntibazonkiza huenda akaondoka Msimbazi na kwenda klabu ya APR ya Rwanda katika usajili huu wa dirisha dogo. Skauti ya Simba na benchi la ufundi la kocha Benchikha limeridhika Aluku kwa kuwa mwalimu anamfahamu uwezo wake na endapo atafanikiwa kumpata watakuwa wamefanikiwa kuziba nafasi ya Saido ambaye muda wowote anaweza akaondoka Msimbazi. Kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ally alizungumza kuwa ishu hiyo ambayo alisema suala zima la usajili wa timu ya Simba kwa sasa limebakia kwa kocha mkuu wa timu hiyo, ndiyo anaweza kuamua mchezaji gani ambaye anaweza kuondoka na mchezaji gani ambaye ni mzuri ili aweze kuingia katika klabu hiyo ya Simba. Tukumbuke kuwa huu ni usajili wa dirisha dogo ambao umefunguliwa tarehe 15 Disemba na utafungwa tarehe 15 Januari mwaka 2024.